Kipaumbele leo hii. Rais William Ruto ameanza ziara yake ya Mlima Kenya kwa kuzuru kaunti ya Meru ambapo ameizindua miradi kadhaa ya maendeleo pamoja na kutetea utendakazi wa serikali yake. Rais Ruto anatarajiwa kufanya ziara katika kaunti ya Meru kwa siku 3 ambapo atafanya mikutano na viongozi na wadau kutoka sekta mbalimbali katika eneo hilo. Clement Masombo anaeleza zaidi.
Rais William Ruto ameanza rasmi ziara yake ya siku 3 kaunti ya Meru anakotarajiwa kuzindua miradi kadhaa ya maendeleo kwa siku 3 atakazokuwa kaunti hiyo. Siku ya Alhamisi, Rais alianza kwa kuzindua ujenzi wa barabara kadhaa eneo bunge la Buuri kabla ya kuzuru kiwanda cha viazi cha Ngusichi. Rais Ruto amesema kuwa Kenya sasa imemaliza kulipa madeni yaliyoachwa na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta.
Nimefika ofisini kule nikakuta madeni imetoka hapa mpaka New York. Nikasema wacha kwanza nipambane kulipa hii madeni. Lakini sasa nimemaliza hiyo kazi, ndio nimekuja hapa kuendesha sasa kazi ya maendeleo na kupanga hii, kwa sababu kama singelipa hii madeni, hii Kenya yetu ingepigwa mnada. Mnataka Kenya yetu iwekwe kwa auction?
Ni kwenye ziara hiyo pia ambapo rais amedokeza kuwa tayari serikali imetoa mgao wa fedha kwa shule ili kufanikisha masomo katika viwango vyote vya elimu kutoka shule za msingi hadi vyuo vikuu.
Kwa sababu kuna wasimamizi wengine wa shule wanauliza wazazi ati oh, pesa ya serikali ya JSS imechelewa, wewe lipa fees. Mimi nataka niwatangazie kama serikali ya Kenya tumetoa pesa kwa mwezi huu peke yake, mwezi wa Januari tumetoa bilioni 62 ya kusomesha watoto wetu.
Rais alikuwa ameandamana na naibu wake Rigathi Gachagua aliyekashifu vikali viongozi ambao wamekuwa wakiendeleza mjadala wa siasa za Mlima Kenya.
Nilikuwa naona senator wa kwetu Nyeri leo anaongea matope kwa TV, anakuwa excited akiwa pale kwa TV. Kazi ya senator ni mambo ya kuoversight county, mambo ya national government na mipango ya national government. Mwenye kujua ni huyu rais na mimi, na huyo senator ni wa kwetu, angeniuliza ile mipango ambayo inaendelea pale Nyeri, si ndio? So we want senators to be careful because pia tumeona senator mwingine wa Murang'a alikuwa anaongea matope, huyu wa Nyeri anaongea matope.
Gachagua vile vile ameendelea kutoa onyo kwa viongozi wa upinzani dhidi ya kujihusisha na siasa ambazo amesema ni za kugawanya eneo la Mlima Kenya.
Hii mlima iko na wenyewe, na saa hii mlima we are united behind President William Ruto. Si iko namna hiyo? Nyinyi watu ya ODM muende mkatafute kura pahali mnaweza sikizwa.
Hapo kesho, Rais Ruto anatarajiwa kuendeleza ziara yake kaunti ya Meru kufungua miradi zaidi ya maendeleo ikiwemo barabara pamoja na ujenzi wa nyumba chini ya mradi wa serikali wa nyumba za bei nafuu. Clement Masombo, KTN News.
Na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amewa